Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ujumbe wetu siku hii ya leo unasema usizike maono yako. Andika, usizike maono yako, usizike ndoto zako. Bila kuchelewa, twende kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari ule wa 5 mpaka ule mstari wa 21. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Ndoto maana yake maono, akaona maono, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi, nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 18, wakamuona tokea mbali kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue, ili wamuue, ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, aya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akataka kumwokoa mikononi mwao, akasema tusimuue, tusimuue. Akawaambia tusimuue. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 21. Mwanzo 21 mstari wa 14 hadi wa 21. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotelea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akamkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Bwana akamuita Hajiri toka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Mstari wa 20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya heshima.
Nisikilize mtu wa Mungu tunayesikilizana. Leo ni siku ya habari njema. Lazima uamini kwanza. Nasema leo ni siku ya habari njema, sio siku ya habari mbaya. Leo ni siku ya habari njema. Tunapojifunza mambo haya, lazima uelewe kwa nini leo tufanye maombi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Ujumbe wangu unasema usizike maono yako. Maono ni nini? Nini maana ya maono? Maono ni dira au msukumo wa ndani wa kutaka kufanya jambo fulani kwa wakati fulani. Mwanafunzi andika maono. Maono. Maono ni dira au msukumo wa ndani wa kutaka kufanya jambo fulani kwa wakati fulani. Fanya biashara, andika. Maono ni dira ama msukumo wa ndani wa kutaka kufanya jambo fulani kwa wakati fulani. Mwanachuo andika. Maono ni dira ama msukumo wa ndani wa kutaka kufanya jambo fulani kwa wakati fulani. Maono. Maana ya pili ya maono ni mtazamo wa mtu alio nao juu ya maisha yake, au juu ya watu wake, au juu ya watoto wake, au juu ya familia yake, unaomuongoza ili awe nani kwenye maisha yake. Kwa mimi nimesimama hapa kama mchungaji, nina maono juu ya wafanyabiashara, nina maono juu ya wanafunzi, nina maono juu ya wakulima, nina maono juu ya wajasiriamali, nina maono juu ya wafanyakazi. Nataka wawe nani, lazima niwe na maono juu yao. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa habari ya wanafunzi, leo ninakwenda kuwaombea kwa Mungu. Narudia, kwa habari ya wanafunzi, leo ninakwenda kuwaombea kwa Mungu aliye hai. Kwa nini niwaombee? Sababu ya kwanza inapatikana Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza, anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Leo ninakwenda kuombea. Ni agizo la Bwana, anasema kabla hujarudi shule, kabla hujaenda chuo, kabla hujaenda kwenye biashara, kabla hujaenda kwenye huduma, kabla hujaenda kwenye kazi zako mbalimbali, lazima maombi na sala vifanyike juu yako. Hatuombi kwa sababu tunataka kuomba. Ni agizo la Mungu. Kabla ya mambo yote, kabla hujarudi shule, kabla hujaingia darasani, kabla hujaanza kusoma, lazima sala na maombi vifanyike. Kwa hiyo tukikuombea, yako mambo yanakwenda kutokea. Jambo la kwanza litakalotokea, Bwana atakwenda kukufungulia njia iliyonyooka juu ya maono yako, njia iliyonyooka juu ya mipango yako, njia iliyonyooka juu ya elimu yako, njia iliyonyooka juu ya maono yako. Wako watu walikuwa na maono wakafa na maono, lakini wewe hautakufa na maono, bali maono yako Bwana anakwenda kuyafungulia njia iliyonyooka. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Hiyo ni Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi wa 23. Ezra alikuwa na maono ya kwenda kulijenga hekalu, lakini kabla hajaenda Biblia anasema nikaamuru watu kufunga pale penye mtu Ahava, ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kujitafutia kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Kama tunataka maisha yetu yanyoke, lazima maombi yafanyike kama haya yanayoyafanya siku ya leo. Yatakunyoshea njia, maono yako hayatafia njiani. Sema amina kama una sauti. Kwa hiyo Ezra anasema tulipofunga, Bwana akatutakabari, Bwana akatukubali, Bwana akatimiza yale maono yetu, tukaenda tukajenga, kwa sababu mkono wa Bwana wenye nguvu ulikuwa pamoja nasi. Nami nasema mkono wa Bwana uende na wewe kwenye elimu, uende na wewe kwenye biashara, uende na wewe kwenye ndoa, uende na wewe kwenye kazi. Popote unapokwenda mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Jambo lingine litakalotokea tunapoomba juu ya maono yetu, tunapoomba juu ya elimu yetu, Bwana anakwenda kuweka roho ya akili. Kuna watu ambao hawana roho ya akili, lakini Bwana haiweke roho ya akili kama alivyoiweka kwa wana wa Isakari. Bwana hakuwekea roho ya akili kama alivyoiwekwa kwa Bezaleli na Oholiabu. Kwa ujinga ni roho na akili ni roho. Kwa mimi na wewe tunaombea watoto wetu ili Bwana hawape roho ya akili. Nami nasema pokea roho ya akili kwa jina la Yesu. Hiyo ni Kutoka 35 mstari wa 32 hadi 35. We mwanafunzi unayesoma, omba Bwana akupe roho ya akili. Ninarudia Kiswahili, omba Mungu akupe roho ya akili. Kwa Biblia inasema, Bwana anasema nimemuita Bezaleli na Oholiabu, nami nimewapa roho ya akili, nami nimewaita Bezaleli na Oholiabu. Pale alipo Bezaleli na Oholiabu, andika jina la mtoto wako, weka roho ya akili ndani mwake kwa jina la Yesu na apokee. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Na wewe ukaenda kuomba kama hauna maandiko, unaomba nini? Kwa akili inaombwa, utajiri unaombwa, heshima inaombwa, kibali kinaombwa, ponyaji unaombwa, uzima unaombwa. Kila unachotaka lazima kianzie kwenye maombi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Leo Bwana aweke roho ya akili. Anayeamini aseme amina. Jambo la nne litakalotokea tunapoomba juu ya elimu, tunapoomba juu ya maono, Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 28:13, Bwana anasema atakufanya wewe kuwa kichwa wala sio mkia. Bwana atakufanya wewe binti, Bwana atakufanya wewe mwanafunzi, utakuwa kichwa wala sio mkia. Haya ni maandiko lazima uyameze. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema utakuwa juu wala hautakuwa chini. Nami nataka uwe juu wala usiwe chini kwenye maisha yako. Kwa jambo la tano, tunapoomba juu ya maono yetu, tunapoomba juu ya elimu zetu, tunapoomba juu ya biashara zetu, tunapoomba juu ya kazi zetu, Bwana anaachilia ulinzi wa kimungu. Bwana anakuwa mlinzi. Twende Zaburi 121. Zaburi 121 mstari wa 5. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Bwana ndiye mlinzi wako. Mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Kuna mabaya hayataingia kwako kwa sababu Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Iandike Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Bwana anasema yeye atakulinda. Kuna watu wanalindwa na ilizi, kuna watu wanalindwa na majini, kuna watu wanalindwa na majokajoka, kuna watu wanalindwa na mizimu. Lakini wale tulioitwa kwa jina la Bwana tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa njia ya imani. Ndio maana hatuvai ilizi, ndio maana hatuendi kwa waganga, tunatembea na Yesu. Pokea Yesu awe mlinzi wako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana atakulinda. Unapoomba Bwana atakulinda. Wanafunzi, nenda shule, Bwana atakulinda. Wakati watu wanahangaika na haya na yale, Bwana atakuwa mlinzi wako. Zaburi 91 mstari wa 10, Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Mungu anaposema mabaya, maana yake mabaya yapo. Wako walioenda shule na afya wakarudi na magonjwa. Wako walioenda kwenye biashara na mitaji wakarudi hawana kitu. Wako watu walikwenda kwenye makampuni fulani na maono fulani, maono yao yakafia kule. Jioni ya leo Bwana amenituma, hayo maono yako waliopanga kuyazika hawatayazika, kwa sababu Bwana mlinzi wako atakulinda wewe, mbeba maono. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, baba, wewe ndiye mbeba maono. Maono ya maisha yako, maono ya elimu yako, maono ya watoto wako umeyabeba wewe. Biblia inasema haunavyo mtu nafsini mwake ndivyo itakavyokuwa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tumesoma Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Maana yake Bwana alileta maono ndani ya Yusufu. Biblia inasema Yusufu akawaeleza ndugu zake. Wale ndugu zake si kwamba wakuelewa, walielewa nini anachosema Yusufu. Mama, baba, usije ukafikiria unapingwa bure bure ama unarogwa bure bure. Watu wameshaelewa, wameshafahamu maono yako, wameshafahamu dira yako, hawalali kwa sababu wanajua kesho na kesho kutwa wewe unakwenda kuwa somebody. Usikubali leo watu wazike maono yako, usikubali leo watu wazike mipango yako, usikubali leo watu wazike dira yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kama usingekuwa na kitu watu wasingelihangaika. Kinachowahangaisha ni kile ulichokibeba. Mama usikubali, dada usikubali, kaka usikubali, mwanafunzi usikubali maono yako yazikwe by power, by force. Leo tunashughulika nao. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakamuona Yusuf kwa mbali. Yeye akawaeleza kwamba Mungu amenipa maono, mimi nakwenda kuwa mkuu katikati yenu. Kaka zake wakamwambia hiyo ni impossible, haiwezekani. Kuna watu wametamka kwenye maisha yako haiwezekani. Leo nasema lisilowezekana kwao, kwako linawezekana, kwako linawezekana, kwako linawezekana. Wanafunzi nasema kwako linawezekana. Walisema impossible kwa waganga wa kienyeji, wakasema haiwezekani, asiende shule, asiende kwenye elimu, asiende kwenye ndoa, watake wasitake. Leo tunaenda, leo tunaenda, leo tunaenda, leo tunaenda. Nasema leo tunaenda, Nasema leo tunaenda, nasema leo tunaimba, nasema leo tunaenda, nasema leo tunaenda, nasema leo tunaenda. Wasiotaka, wasiotaka, nasema wasiotaka leo watataka, leo watataka. Inua mikono yako, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Watachakazwa, watachakazwa, watachakazwa. Waliokuroga watachakazwa, waliokuroga watachakazwa, waliokuroga watachakazwa, waliokupinga watachakazwa, waliokuonea watachakazwa, watachakazwa, watachakazwa. Inua mikono yako, inua mikono yako, nasema watachakazwa. Walisema haiwezekani, leo inawezekana. Walisema hautavuka, natangaza unavuka. Walisema hautasoma, natangaza utasoma. Walisema hautaendelea na elimu, nasema elimu yako wataiona, wataiona. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yeye. Mwambie jirani yeye, maono yangu hayatazikwa. Chapa makofi kwa heshima. Sikiliza nikueleze. Ibada ya leo ni ibada ya vita. Wamekuchezea sana, wamekuonea sana, wamekupiga sana. Leo natangaza waliokuambia inama tupite, leo watainama wao, watainama wao, watainama wao, watainama wao. Nasema watainama wao, nasema watainama wao, nasema watainama wao, nasema watainama wao, nasema watainama wao. Wachawi watakuinamia, waganga watakuinamia, waliokuonea watakuinamia, wenye wivu watakuinamia. Watasema huyo dada ni mbarikiwa wa Bwana. Dada ubarikiwe, mama ubarikiwe, elimu yake ibarikiwe, maisha yako yabarikiwe. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Wamesema haiwezekani, leo kwa jina la Yesu inawezekana. Walisema hautasoma, mimi nasema unasoma. Walisema hautainuka, leo ni siku yako ya kuinuliwa. Walisema hutavuka, leo ni siku yako ya kuvuka. Wale waliokushusha leo wanashushwa wao. Biblia inasema wakamuona Yusuf. Kuna watu wanakuona, wanaona watoto wako wakienda shule. Nipo kwenye maono. Maono yako wanayaona, ndoto zako wanaziona, dira zako wanaziona. Kuna mwingine akiona umevaa uniform anachanganikiwa. Nataka niwaeleze, watachanganikiwa sana. Roho wa uweza yuko mahali hapa kuinua. Sema, Bwana Yesu, na kuinulia mikono yangu juu. Waliozika maono yangu, waliozika maono yangu hawatayazika tena. Waliozika maono yangu hawatayazika tena. Leo ninavuka, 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 ninavuka. Chapa makofi ya shangwe na heshima kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema wakamuona Yusufu kwa mbali, wakasema yule bwana ndoto anakuja, yule Yusufu anakuja. Hawamuiti Yusuf, wanamuita bwana ndoto. Wewe jina lako ni bwana nani? Wewe jina lako ni bibi nani? Watu wanaokuzunguka wanakutambua wewe kama nani?
Wako watu wanatambulika kama wafanyabiashara, wako wanaotambulika kama wafanyakazi. Maana yake maono yako yatakutambulisha mbele ya jamii yako. Biblia inasema wakamuona Yusuf. Ujumbe wetu, usizike maono yako. Ndugu zake wakasema tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje. Wako watu wanataka kuyaua maono yako, maono yako juu ya elimu, maono yako juu ya biashara, maono yako juu ya huduma yako. Wako watu wanataka wayaue. Tumesoma habari za Ibrahim na Ishmaeli. Ibrahim amekata tamaa, anambeba mtoto huyu Ishmaeli na mama yake, anawaacha waende jangwani wakafe. Kwa nini Ibrahim anawaacha? Ibrahim hakutambua Ishmaeli ni nani, wala Hajiri hakutambua mwanae ni nani. Baba, mama, tambua watoto wako uliowazaa ni akina nani, tambua. Kuna wazazi hawaelewi wamemzaa nani na nani na nani toka tumboni mwao. Ndio maana nimesema lazima mzazi uwe na maono juu ya uzao wako. Unapoomba Mungu juu ya watoto wako, yeye Bwana atakwambia. Kitabu cha Mithali 18 mstari wa 20-21 anasema tumbo la mtu, tumbo lako mama, tumbo lako baba, tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Mama, tumbo lako nalitamkia nini? Baba, tumbo lako nalitamkia nini? Uzao wako. Siongelee tumbo la kuweka ugali. Utashiba mazao ya kinywa chako. Mariamu kabla hajabeba mimba ya Kristo, tumbo lake lilibarikiwa. Akaambiwa, salamu Mariamu, umejaa neema, Bwana yu nawe, Bwana yu nawe, Bwana yu nawe. Akasema salamu hii ni salamu ya namna gani? Akiwa mahali pale Nazareti, akiwa amesimama kipindi hicho ameposwa na Yusufu wa mbari ya Daudi, kabla hajamkaribia, akiwa ni mwanamwali bikira, Biblia inasema malaika wakatumwa. Naam, jioni ya leo nataka malaika watumwe kwenye tumbo lako, kwenye uzao wako, waseme salamu uliyebarikiwa. Binti huyu alikuwa ni muombaji, anajiandaa kwenda kuolewa. Bwana akasema kwa sifa alizonazo anastahili kufanyika barua kwa watu wote.
Akapewa neema. Utasoma Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 30 mpaka mstari wa 35, 36 huko na kuendelea. Mama, baba, tumbo lako limembeba nani? Wako watu mmezaa majambazi. Wako watu mmebeba makahaba. Wako watu mmebeba wasiosoma. Leo nataka nikutie moyo, hata kama ulibebeshwa, leo Bwana anakwenda kubariki uzao wako. Ndani mwa maombi haya, maono yako hayatakufa ulionayo juu ya uzao wako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Malaika akamwambia Mariam, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwenye kitabu chako cha Sisi ni Taifa Kubwa, muinue kijana, ukurasa wa 3. Huyu mama tumbo lake linabarikiwa. Wewe tumbo lako limefanywaje? Hajiri amebeba mtoto, hajui amembeba nani. Ibrahim amembeba mtoto, hajui amebeba nani. Mama akatembea kwenye jangwa la Beersheba. Biblia inasema akafika sehemu, mama akakata tamaa, akambwaga mtoto chini. Kuna watu ambao watoto wenu wamekuwa mizigo kwa sababu ya tabia zao. Nataka nikutie moyo mzazi, Bwana yuko pamoja nawe. Uzao wako usiubwage chini, bali uinue mbele za Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Usibwage chini. Hata kama watoto wako wameshindikana, kwa Mungu yote yanawezekana. Naongea na mtu anayejielewa. Ibrahim anambeba, anasema nenda. Hajiri amebeba asichokijua. Akafika sehemu akamweka chini kwenye kichaka. Akaondoka, akasema nisimuone mtoto akifa. Wako wazazi ambao wanajua watoto wao hawatafika mbali. Lakini leo badilisha kauli, mtoto wako hatakufa bali ataishi, hataharibikiwa bali atafanikiwa. Tamka neno juu yake, Mungu atatenda. Sema amina. Nafundisha kidogo. Yako mambo lazima mzazi uyafanye. Akasema nisimuone mtoto, nisimuone kijana akifa. Huyu mama alikataa kuona aibu ya uzao wake. Na wewe baba, mama, kataa kuona aibu ya watoto wako. Kataa. Usione watoto wako wanabeba mimba, usione. Usione watoto wako wanaferi, usione. Mwambie Bwana, leo siko tayari kuona aibu ya wanangu, feria za wanangu, mikwamo ya wanangu. Nataka nizione baraka za wanangu, heshima ya wanangu, ushindi wa wanangu. Hajiri alikataa kuona. Sema amina kwa jina la Yesu. Kataa. Wakati watu wanatamka mabaya juu ya uzao wako, we kataa. Naongea ni mtego. Wakati mtu anakwenda kwa mganga anasema watoto wa huyu mama wawe hivi, watoto wa huyu baba wawe hivi, wewe kataa. Siku moja hapa nikaletewa mwanafunzi, Wa kidato cha 4 kafukuzwa. Kafukuzwa shule. Hapa. Mtoto anafukuzwa kwa sababu tangu form 1 yuko vizuri, form 2 yuko vizuri, form 3 yuko vizuri. Alipofika form 4 akawa mwizi shuleni. Mtoto anaruka ukuta usiku, yuko boarding, anakwenda mitaani kwenye supermarket, anakwenda kuiba. Siku moja akamkamata maeneo ya kijiji huku, piga sana, ikabaki roho hivi. Baba yake ni mtu mkubwa, mheshimiwa. Wanamuita polisi, wanaambia mwanao yuko hapa kaiba, hayuko shule. Nisikilize vizuri, usikubali watu waue maono yako, maono yako, maono yako, maono yako, mipango yako, mtazamo wako ulionao kwa watoto wako. Usikubali. Inaongea na wazazi, naongea na watoto, 2 in 1. Ile mama anamleta, anamwambia mchungaji, tumepata aibu, baba amenituma nimlete. Kaambia karibu. Bwana Yesu anasema njoni nyote kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Na leo kuna pumziko la ajabu. Punga mkono wako juu. Very good. Nikamuuliza kijana, kwa nini unaiba? Akasema mchungaji, mimi siibi. Namshangaa madha tu. Anamshangaa mama yake, kwa nini amemleta kanisani wakati yeye sio mwizi? Nikajua anayeongea naye sio mtoto, kuna bedui bedui humo ndani. Sema amina. Bwana amenipa mamlaka. Nikamwambia kijana, hebu acha mambo yako, rudia maneno haya. Akarudia. Wakati namuongoza sala ya toba kwa lazima, sio kwa hiari tena hiyo. Ile kijana pepo zikapiga kelele. Anasema mimi ni bibi Sonso, jirani yao. Walichimba kisima hawa cha maji. Nimeenda kuchota maji, wamenikatalia, wanataka ninunue. Mimi nataka kuchota bure. Haiwezekani hao watu wakuja wametukuta sisi hapa. Wanajifanya fanya, wana viera. Sasa tuone, nimeshampiga. Si baba yake anampenda huyu, ndo ameangalia angalia, ndo ameangalia angalia huyu, ndo ameangalia angalia huyu. Ameshaona baba anajua huyu kijana wangu wa kiume, siku sina nguvu ndiye atakayeniinua. Wamemfanya kibaka. Haya nayoongea yapo. Akasema nimemtupia roho ya wizi. Na bado nikamwambia bibi, leo umekosea mlango. Ulipoingia hapa, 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 hapa sio mtaani, hapa ni kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Achia huyo kijana. Nikakemea lile pepo la wizi, kijana chini. Akaongea mengi siwezi kuyaeleza. Mama yake alikuwa hapo ndiye ameshika moyo anazunguka, anambia mama, usije ukanifia mada. Tulia. Acha Mungu aitwe. Andika mstari moja, acha Mungu aitwe Mungu. Andika hivyo. Ina maana hiyo. Unapomwacha Mungu akaitwa Mungu, Maana yake ubinadamu wako hauna nguvu, ila Mungu ana nguvu. Mpe Bwana makofi. Mama huyu haombi, baba haombi, Kristo tu. Mwisho wake ni nini? Nikamwombea kile kijana akafunguliwa. Lakini kitu cha ajabu, aliposhtuka akaangalia juu, mama tuko wapi? Mama tuko wapi? Aniangalia mimi anijui. Unaweza ukaona, unaweza ukaa na mtoto kumbe kafanywa watoto. Leo Mungu akurudishie mtoto, usikae na toto. Mama tuko wapi? Anaangalia mchungaji, shikamoo. Kashaniamkia mara 10. Ndiye ananiona kumbe. Mchungaji shikamoo. Mama mbona ana majeraha? Alikuwa amepigwa kipigo kitakatifu. Punga mkono wako juu. Mama mbona nina majeraha? Nani amenijeruhi mama? Mama anamwambia ulikamatwa unaiba wapi? Mimi si nilikuwa shule. Ajui shule alifukuzwa lini? Ajui alienda kuiba lini? Ajui alipigwa lini? Siku ile ndiyo anarudi. Na jioni ya leo mliochukuliwa mnarudi. Kuna watu wanaweza kukumiliki, wakayaendesha maisha yako, wakayaendesha elimu yako, wakaendesha mikono yako. Leo wanaokuendesha wataendeshwa wao. Wakamwona Yusuf kwa mbali, wakasema yule yule anakuja, yule atakuwa mtu. Wachawi wanaona, wasoma nyota wanaona, wapiga ramli wanaona, wanajua wewe umezaa kina nani, wanawashughulikia. Nami natangaza wakulao leo lazima waliwe by power, by force. Na nina uhakika, nasema nina uhakika leo wanapigwa. Wako hapa vijana, mabinti ambao ni wezi. Umeiba we mpaka sasa. Leo Bwana ananiambia ndiyo mwisho wa wizi wako. Pepo la wizi halitakaa kwako. Wakamuona mtoto yule kwa mbali, nikaomba akafunguliwa. Kaambia baba, sasa usikubali. Shule wameshamfukuza kule kwa sababu ya wizi. Hata ukiwaeleza ameombewa hawaelewi haya mambo. Mtafutie shule nyingine. Nikamtafutia shule nyingine pale. Alifukuzwa St. Anton, akaenda kumalizia form 4 na form 5 na form 6 Jitegemee Secondary School. Makofi ya shangwe na vigelegele. Watu wanaweza kuzika your vision. Maono. Walipomuona Yusuf akasema yule mama, kwenye watoto wako unamuona yule au unamuona huyu? Wachawi wanamuona yule, wanaona mbele huyu hatakuwa msaada kwako, wanapiga, anakataa shule. Badala ya kuendelea mbele wanamtia reverse. Jioni ya leo lazima tuendelee mbele. Wakamuona Yusuf kwa mbali. Mama anasema siko tayari kuona. Na leo tusiwe tayari kuona watoto wetu wanazalia nyumbani. Hapana. Tusikubali aibu kwenye familia. Kumuinua kijana. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Muinulie Bwana mikono.
Mwinulie Bwana sadaka kwa ajili ya watoto wako wanaozimia njiani. Watoto wetu wanahitaji kuinuliwa. Elimu za watoto wetu zinahitaji kuinuliwa. Mwanafunzi unahitaji kumwinulia Mungu mikono ya elimu yako. Mwambie Mungu, niko hapa. Aliyeomba kaomba. Bwana akasikia sauti ya kijana. Mtego upo kwenye maneno. Leo ninakupa neno utegue. Mtoto wako simjui, wewe unamjua. Tabia zao nazijua, mimi sijui. Nimeshaletewa watoto hapa wezi wengi tu. Kuna mwingine toka Mikocheni. Alifika Mwenge pale zamani, roundabout bado ipo Akaokota pale shilingi 10,000. Alipookota shilingi 10,000, yule mtoto akaenda pale shule ya msingi Mugabe, iko Sinza huko, akara makalimati manini. Tangu siku ile mtoto miaka 13 akawa mwizi. Alichookota pale sio shilingi 10,000, aliokota sadaka njia panda. Ile mama amemleta yule mtoto ameiba dola 1,500 nyumbani kwao, dola. Namuuliza, dogo, ulikuwa unapeleka wapi? Akamwambia nasikia msukumo ndani wa kuiba. Nasikia msukumo ndani wa kuiba. Baba, mama, usikubali watu waue maono yako. Usikubali watu waue watoto wako. Usikubali watu wakuharibie uzao wako. Usikubali, usikubali, usikubali. Kutokubali ni imani na kukubali ni imani. Yule mama anamleta yule mtoto Ramasika, naweka mikono, chanzo ni 10,000. Ukasema alipotuokota pale akatura, tumo ndani, lazima aibe. Mathayo 15:13. Bwana anasema pando asiolipanda yeye lazima ling'olewe. Uzao wako umepandikiziwa nini? Roho gani imo ndani? Tunaombea watoto wetu, tunaombea ndoa zetu, tunaombea wanafunzi wetu, lakini ndani ya familia sisi ndio wabeba maono. Tuna maono juu ya vizazi vyetu, tuna maono juu ya watoto wetu, tuna maono juu ya ume zetu, tuna maono juu ya wake zetu. Lazima maono yatimie. Sema amina. Usikubali. Yule mtoto alipokuwa ametupwa, Biblia inasema yule mtoto akalia. Wako wanafunzi hapa leo, ni siku yenu ya kumlilia Mungu. Kama unaweza ukaenda shuleni mwenyewe na ukarudi mwenyewe, leo omba mwenyewe ili Mungu asikie sauti yako. We mwanafunzi, acha kujidekeza. Kuna wanafunzi hawaombi, kanajifanya kadogo dogo, lakini akasahau kuomba asubuhi shilingi 1,000 na 2,000 ya ice cream. Kama unaweza ukaomba ice cream, leo hatuombi ice cream, tunaomba roho ya akili, tunaomba roho ya ufahamu, tunaomba roho ya uweza na nguvu iwe juu yetu. Unajiombea mwanafunzi, sio nalalalala. Mimi nimeokoka nikiwa kidato cha pili. Na kidato cha pili nilikuwa naweza kufunga.
Leo nashangaa mwanafunzi kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne anakula kama mchwa. Tarehe 1 Januari anasherehekea mwaka mpya. Tarehe 31 anamalizia mwaka, msosi tu msosi. Yesu anasema namna hii haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Wewe unasema inawezekana kwa misosi? Wanafunzi lazima mtenge muda wa kuomba. Hasa hii jamii ya Kristo. Angalau wenzetu Waislamu wana adabu. Wakristo wengi hamfungi. Hata hiyo kwa Kwaresima hamfungi. Acha maombi yetu sisi haya. Leo ninakugeuza dada, kijana, hautaweza kushinda dunia hii bila kuwa na maombi ya nidhamu ndani ya maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tenga muda. Mimi sikwambii uwe na jaziba, maana wengine ukimwambia kufunga asomi. Ajifai yuko kiroho na yeye shinda kwenye madarasa amelala. Kwenda zako, soma shule wewe. Usichanganye mambo pia. Maana mwingine anaweza katoka hapa akawa ni mbeba mabibulia, mtokeo anakuja anapata zero. Sisi tumesema unakuwa kichwa, sio zero. Weka nidhamu. Unapoamka kwenda prepo, weka dakika 10 omba. Unapoamka kujisomea usiku, dakika 10 muite Bwana. Ndiye ana masomo. Ukiomba Bwana atakufanyia. Ajili akawaambia, mama, una nini? Bwana akaisikia sauti ya kijana. Kijana hawezi kujibeba, kuna mbebaji. Mzazi anabeba watoto. Mama amekata tamaa, mtoto kaomba. Alipoomba jibu likaenda kwa mama. Mama nyanyuka, nenda kamuinue kijana na kwenda kumfanya kuwa taifa kubwa. Mwanafunzi, ombea baba yako, ombea mama yako, wapate maono, wapate fedha za kukusomesha. Ombea baba yako asife, ombea mama yako asife. Kuna wengine mlikuwa mnaenda vizuri, lakini ili usiendelee wakamuua baba, ili usiendelee wakamuua mama. Shule kwa heri, mipango kwa heri, maono kwa heri. Narudia maneno haya. Kila familia ina mtu wa muhimu. Kila familia ina mtu wa muhimu. Huyo wa muhimu au ameokoka ama hajaokoka, lazima aombewe, kwa sababu yeye ndio daraja lenu la kubarikiwa. Wana wa Israeli hawa 12 hawakuelewa Yusufu ni nani. Bwana amewaletea Yusufu kwenye uzao wa baba yao, lakini hawamjui Yusufu ni nani. Wanapenda kumuua Yusufu. Kumbe Yusufu ndio daraja lao la kuinuliwa. Hawana habari. Mama, inawezekana bosi wako ni Yusufu. Dada, inawezekana mwalimu wako ni Yusufu. Yusufu ni mtu aliyewekwa na Mungu kwa ajili yako. Hakiwepo we mambo yako yanaenda vizuri kazini, muombee Yusufu wako asife. Watu hawa wana Yusufu hawamjui. Yeye ndiye mbeba maono. Yeye ndiye aliye na funguo. Wanasema tumuue. Kuna watu mmeua, mmesukumia mbali watoto wenu, kumbe ni Yusuf.
Kuna mwingine umezaa watoto, Bwana ananiambia umezaa watoto huko nje huko, baba unawaacha, kumbe ni Yusuf. Umempiga yule dada mimba, sio mwanangu, lakini unajua ni mwanao. Bwana anamwambia Ibrahimu, na huyo Ishmaeli ni mtoto wako, nami ninakwenda kumfanya kuwa taifa kubwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Unawezaje ukajua kuzalisha hujui kulea? Kuna mtu naambiwa kabisa na Bwana, umeterekeza watoto ama mtoto. Mungu akusaidie. Narudia, Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Nipo katika roho, Mungu akusaidie. Yusuf. Mama anapiga kelele, Sara anasema ondoa huyu mama na mwanae. Kweli ameondolewa. Baba yake amekata tamaa, akawapeleka akawaacha waende huko. Lakini Mungu hamtupi mtu. Hata kama dada umeachwa na mtoto, usimtupe mtoto. Kuna mtu una mimba, mwenye mimba kaikataa. Uko vizuri una mimba, mwenye mimba anakuambia sio ya kwangu, katoe. Usiitoe. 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 Uliyembeba ni Yusufu. Mpe Bwana makofi. Nasema mpe Bwana makofi. Na maana usikubali mtu auwe maono yako. Hakuna mtoto wa bahati mbaya. Kila anayezaliwa kazaliwa kwa sababu Mungu ametaka azaliwe. Usimnyonge. Mlionyonga wanatosha. Kuna wengine mko hapa ni mabingwa kutoa mimba. Mawazo yako si mawazo ya Mungu. Mipango yako si mipango ya Mungu. Tembea na mpango wa Mungu, umuone Mungu kwenye maisha yako. Aliyekukataa ni mtu, Mungu hajakukataa. Nasema aliyekukataa ni mtu, Mungu hajakukataa. Kwa nini umlilie mwanadamu? Wengine mna pressure hapa kwa sababu mmeachwa. Pressure ya nini? Mme wako sio Mungu. Mke wako sio Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mawazo yako yote, ndipo Mungu atakufanikisha. Lakini wengine mmekata tamaa, nimeachwa baba, nakusali nimeacha, naona Mungu yuko mbali nami. Kaa mbali kweli, kaburini utarudi. Roho, mpe Bwana makofi. Najenga hoja tu. Kijana alipolia, Bwana akasema muinue. Na jioni ya leo ni siku yako ya kuinuliwa, siku yako ya kubarikiwa, siku yako ya kurejeshewa vyote ulivyoibiwa, vyote vilivyotupwa, vyote vilivyozikwa havitazikwa tena. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Nakaribia mwisho. Yusufu wakati wanamtupa, ndugu zake wakamkamata, wakamvua kanzu lake, heshima. Kuna watu wamevuliwa kanzu, wamevua akili yako, wamevua kibali chako, wamevua baraka zako, unatembea huna kanzu. Leo nakurejeshea kanzu lako, pokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu ulilala ukanyolewa nywele, wakachukua akili zako wakawawekea watoto wao. Leo aliyekuvua akili ninamnyang'anya na kurejeshea akili yako kwa jina la Yesu. Zitarudi tu. Nasema zitarudi tu. Nasema zinarudi tu. Mpe Bwana makofi tena.
Wakamvua Yusufu kanzu, heshima, uweza, nguvu yake, muonekano wake wakauchukua. Wakaenda wakachinja mnyama, wakachovya damu kwenye lile kanzu, wakatangaza msiba. Wakaenda kwa mzee Yakobo wakasema, baba, tambua hili kanzu ni la mwanao. Akasema, naam, ni la mwanangu. Bila shaka mnyama mkali amemlalua. Sikiliza, kuna watu wabaya wametangaza msiba wako wakati ungali hai. Sikiliza, waliotangaza msiba, msiba utawarudia wao. Wewe unakwenda kuwa hai, kielimu uwe hai, kindoa uwe hai, kimaisha uwe hai, kicheo uwe hai. Msiba wao unaondoka kwa jina la Yesu. Kuna watu mnatembea lakini mlishazikwa. Walizika elimu, wakazika ndoa, wakazika ustawi, wakazika maono yako. Leo ni siku ya kufufuka kwako, toka kaburini kwa jina la Yesu. Wakamzika Yusufu kwenye shimo, kisima kikubwa kisichokuwa na maji. Bwana akageuza mioyo yao, wakasema, kwa nini tumzike? Wakamtoa Yusufu, wakamuuza. Na jioni ya leo unatoka, unatoka, unatoka kwenye dhambi, unatoka kwenye magonjwa, unatoka kwenye msiba, unatoka kwenye madeni, unatoka kwenye madeni, unatoka ulikozikwa, leo unatoka. Wakamtoa. Nami nakutoa kwa jina la Yesu. Nami nakutoa kwa jina la Yesu. Nasema nakutoa kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mwambie jirani yako, leo ninatoka. Leo ninatoka. Wangapi wanatoka? Punga mikono yako, mshangilie Bwana. Na ibada ya leo ni ibada ya kutoa ulikowekwa. Nani kakuweka? Awe mchawi awe mganga, leo ni siku ya kukatilia mbali kila kifungo cha uchawi na cha uganga, hakitakuwa juu yako tena. Wakamtoa Yusuf. Haleluya. Na Yesu kashangaa, uzao wako hauendelei kwa sababu uliuza. Unapokwenda kuinama kwenye mizimu, ukaitolea sadaka, ukajishikamanisha na kujiungamanisha, maana yake umeuza nafsi yako na uzao wako. Lakini kuna watu mlionewa, mkauzwa kwa wachawi, mkauzwa kwa waganga. Leo ninatangaza, Bwana anasema uliuzwa bure, utanunuliwa bila fedha. Watu wamekuonea wakakuuza, wakamuuza Yusufu. Lakini Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu. Na jioni ya leo Bwana atakuwa nawe unakotoka, unakoingia. Baraka ya Bwana itakuwa pamoja na wewe uendako, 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 uendako. Nasema uendako lazima ufanikiwe. Yuko dada uliuzwa, akili yako wanasomea watu wengine. Kuna mwingine tangu umalize shule unaota bado upo kwenye mazingira yale yale ya shule, umevaa uniform. Yule yule mwenye shule ndiye aliyekununua ili shule yake ifaulishe, wewe ndio unayesomea wengine. Leo natangaza waliokukamata wanakamatwa kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu leo muhimidi Bwana. Ninakwenda kuomba juu yenu. Wako watu mliuzwa muwe na magonjwa. Wako watu mliuzwa muwe masikini.
Wako watu mliuzwa muwe watumwa. Wako watu mliuzwa ili msiendelee. Leo tunapomwendea Bwana kwa maombi na sadaka zetu, tunakataa kuuzwa, tunamwinulia Bwana Mungu mikono, tunamwambia Baba hapana. Namalizia na Ayubu 1:5. Ayubu aliwainua watoto wake mbele za Mungu, akamwambia Baba, naomba watoto wangu hawa uwatakase, maana yake uwatenge na kilicho kiovu. Ayubu akaomba na akawatolea sadaka, kila mmoja kwa sadaka yake. Biblia inasema ilikuwa siku moja wana wa Mungu walipojihuzurisha mbele za Mungu, shetani naye akahudhuria. Wako watu mnaomba, wako watu mnamwamini Bwana, lakini na shetani yupo. Kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kuua. Biblia inasema Yohana 10:10, kazi ya shetani ni mwizi, mwizi, mwizi wa baraka. Biblia inasema Bwana akamuuliza shetani, wewe shetani unatoka wapi? Akasema natoka kuzunguka huko na huko na umo. Bwana akamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia Ayubu hakuchi bure. Wewe Mungu umembariki na wewe ubarikiwe. Wewe Mungu umembariki, nasema na wewe ubarikiwe. Mali zake zimeongezeka na zako ziongezeke. La mwisho akamwambia Bwana, watoto wake wanastawi na wakwako wakastawi. La mwisho akamwambia Bwana, umemzingira Ayubu kwa ukingo, kwa ukingo, kwa ukingo, kwa ukingo. Tukitaka kuingia tunakuta moto. Na jioni ya leo Bwana aweke ukingo juu ya ndoa yako, aweke ukingo juu ya watoto wako, aweke ukingo kwenye elimu yako. Wanaokuzunguka wakifanya pacha pacha po wakutane na moto. Bwana awe ukuta wa moto, alinde watoto wako, alinde elimu yako, akulinde utokapo. Wanapokuzunguka njia panda, watazunguka, watachoka, hawataingia kwako. Nasema hawataingia kwako. Watoto wa Ayubu walilindwa na wa kwako walindwe. Mama alinde ndoa yako, Bwana alinde ndoa yako, Bwana alinde kazi yako, Bwana alinde maisha yako. Mabaya yasiingie kwako, kwa sababu uweza wake unakwenda kuwa kwako, unakwenda kuwa kwako. Anza kuomba sasa, inua mikono yako, omba, mwambie Baba, na inua elimu yangu. Anza kuinua elimu, anza kuinua elimu, anza kuinua uchumi. Rimba sakaraba, yakatakaraba, ondaraba kairabo, yandaraba sikaraba, yandaraba kairaboria, kwarte kwarte, indaraba kairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, anza kuomba dada, omba, inua, kemea haribu. Wako watu walikushikilia, piga sasa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, anza kuomba sasa. Ondaraba kairabo, yandaraba kairabo. Baba, katika jina la Yesu, Baba naachilia sasa, Baba naachilia sasa, watu hawa na wainua, anza kuinua sasa, inua mikono yako Baba, nainua elimu za watu hawa, elimu za watu hawa, elimu yako dada, elimu yako mama, sasa inainuka. Kila mtu inua, kabla sijakuombea, omba, inua yako, inue, mwambie Baba niinue. Rakataka seraba indarabarabara randarabarabara rakataka sakaraba yandaraba sandaraba okaraba yandaraba kaira. Anza kuomba sasa katika jina la Yesu. Kila mtu omba, wapige sasa, anza kupiga, anza kupiga katika jina la Yesu. Baba, tunapiga kila pando la kuzimu, pando la uchawi, walikamata elimu, elimu yako sasa inatoka, inatoka, inatoka.
Toka walisema huyo hatasoma, hatasoma, hatasoma. Naita elimu yako, naita akili yako, naita ufahamu wako. Inua mikono katika jina la Yesu. Naita akili yako, naita elimu yako. Inua mikono, kila mtu inua mikono. Anza kuita ufaulu wako, ita ufaulu wako, ita ufaulu wako. Baba, naachilia elimu ya mtu huyo, maisha ya mtu huyo katika jina la Yesu. Baba, naharibu kila roho za mashetani. Napiga sasa, napiga sasa. Hii ni vita. Kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu. Piga, piga, piga katika jina la Yesu. Baba, tunapiga, tunapiga malango, tunapiga malango, tunapiga malango. Yoko yule dada walimzika, walikuzika, wakasema huyu hata kwenda shule. Nafungua elimu yako, shule yake inakwenda, shule yake inakwenda. Inua mikono, wakulao wanaliwa, wanapigwa sasa. Waliokuzika wanapigwa sasa, waliokuzika wanapigwa sasa. Baba, napiga, napigana nao, napiga kuzimu, napiga majoka, hilo joka lao, hilo joka lao yakasakaba. Inua mikono mama, wakulao wanaliwa, walikuwekea vinyako, kinyago cha bibi yako, kinyago cha babu yako, leo ninapiga. Inua mikono, ulikamatwa pale Tanga, ulikamatwa pale Iringa, ulikamatwa pale Mbeya, ulikamatwa pale Sumbawanga, ulikamatwa pale Kagera, ulikamatwa pale Mtwara, ulikamatwa pale Kagera, ulikamatwa Bagamoyo, Bagamoyo, operation Bagamoyo, wanapigwa, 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 wanapigwa. Waliokamata nakata mikono yao, nakata mikono yao. Kanisa, inua mikono. Yoko dada, walizika elimu yako, nywele zako walikunyoa, walinyoa nywele zako. Ninaita nywele zako walizozinyoa, walisema huyo awe giza kwenye elimu. Wakulao wanaliwa. Inua mikono, yakataka yakasaka. Yoko dada, yoko dada, nakiona chungu, chungu cha bibi yako, chungu cha babu yako. Inua mikono, kipo chungu, kipo chungu, kipo chungu pale kwenu, pale kwenu Tanga, pale kwenu Songea, walikamata watoto, walikamata maisha yenu, wanawamiliki mabwana wengi wanakumiliki. Leo ninapiga roho ya feria, roho ya kutokusoma, roho ya kutokuendelea mbele inapigwa sasa. Inua mikono, piga wakuachie, piga mizimu ya kwenu, piga, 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 piga kwa moto, piga sasa, piga sasa. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Namuona mtoto toka tumboni kwa mama yako, walikushikilia toka tumboni kwa mama yako, tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama walilifunga, wakasema hawa watoto hawatasoma, watakuwa wezi. Vua sasa. Wanasomea akili yako pale darasani, watu wamegema, wamechukua akili yako, wamewekea watoto wengine. Leo wakulao wanaliwa, wanaliwa. Leo ninapiga, piga sasa, napiga sasa, naita akili yako, naita ufaulu wako, naita maono yako walioyazika, anza kuyainua. Wamesema huyo mama watoto wake, watoto wako waliwakamata, tumbo la baba yako leo linafu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Inua mikono, inua mikono kanisa. Wako watu walifungwa toka tumboni kwa mama yako, mama yako, mama yako, mama yako. Kitovu chako kilichukuliwa, kitovu chako kilikamatwa, kitovu chako kilikamatwa. Inua mikono kanisa, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa, inua mikono. Ninaona wanachukua akili yako wanaifanyia kazi. Ulikuwa ni wa kwanza darasani, wakachukua akili yako wanasomea watoto wao. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Ninaiona madhabahu ya majoka, majoka ya ukoo yanayotawala akili zenu. Unayemiliki akili za watu hao amechukua nywele zao. Kitovu, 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 kitovu. Unaniangalia kwenye television, katika jina la Yesu ulishikamanishwa na mizimu ya kwenu. Na kiona kiti wamekiweka, wamesema nyinyi hamtasoma, hausomi. Kuna mwanafunzi mwingine, mwanafunzi mwenzako aliomba daftari, kumbe daftari lile akalipeleka kwa mganga, akachukua akili yako.
Yeye aliyerogwa kupitia daftari, piga kelele na utoke, umeshikiliwa kwenye madaftari. Yeye aliyeibiwa kipawa, waliiba nguvu ndani mwako ya maombi, usije ukaomba ukafanikiwa. Toka pepo uliyeiba. Wewe uliyeiba kipawa kiachie. Yuko ile mama kule nyuma, mliiba kipawa chake, mnasema huyu akiomba anatuharibia kazi zetu. Haya, aliyeibiwa kipawa cha maombi, kanisa inua mikono. Kipawa kilichoibiwa in your place, wewe inua mikono. Hatuna haraka. Kuna watu umeibiwa, ulikuwa na uwezo wa kusoma lakini sasa unalala. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Yakaba, yakasaka, indarabakairaba, yakatakasika. Inua mikono, inua mikono. Watu wanalazwa usingizi, watu wanalazwa usingizi. Umeibiwa kalama, ulikuwa mwimbaji, kipawa chako kimekwenda, kipawa chako kimekwenda, kipawa cha masomo, kipawa cha masomo. Hata sasa una hamu ya kusoma, hautaki shule tena, hautaki biashara tena, hautaki ndoa tena. Yandaraba kairaba, yandaraba kairaba. Inua mikono ba kwenye engo hiyo. Wako watu pale nyuma na kuona wanakuzika, wamezika picha yako, wakaiba kipawa chako, walichukua ulicho nacho, macho yako, macho yako ya rohoni wakayazika. Toka! Inua mikono yako nione juu kabisa. Leo ninakuinua, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Bwana akasema nenda kamuinue, nami nimekuja kuinua na kuinua kijana na kuinua binti na kuinua mama na kuinua dada. Wako waliokushusha hawatakugusa tena. Naweka ulinzi wa kimungu ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako. Kifuniko chao walichokuwekea leo nakiondoa. Kifuniko cha feria toka sasa. Kifuniko cha umaskini toka sasa. Kifuniko cha magonjwa toka sasa. Kifuniko cha kansa toka sasa. Kila kifuniko walichokiweka kwenye familia yako leo ninakiondoa. Bwana wa uzima, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mwamba. Kila mmoja sasa shika kichwa chako kwa mikono yako miwili, kila mtu. Baba, sasa naiweka roho ya akili, roho ya maarifa, roho ya uweza na nguvu. Uliweka roho ya akili kwa Bezaleli na Oholiabu, nami naiweka roho ya akili kwa mwanafunzi huyu anakwenda kusoma. Bwana umfanye akafaulu. Bwana akupe roho ya ufaulu, roho ya ustawi, uwe kichwa wala sio mkia. Kifuniko kilichokuwa kimekufunika leo na kitupa chini, tupa chini, tupa chini, tupa chini, tupa chini, tupa kifuniko, tupa feria, tupa aibu, tupa giza, tupa magonjwa, tupa, tupa, tupa kwa moto. Watupe, watupe maruhani, watupe subiani, watupe magonjwa, tupa vifuniko vyao, tupa walichokufunikiza, tupa viungu vyao, tupa miti yao, tupa matabiko yao, tupa kwa jina la Yesu. Anza kutupa, tupa, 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 tupa. Baba, tunatupa aibu zote, tunatupa aibu zote, tunatupa aibu zote. Wewe ni Mungu uliyesema tusikubali kuzika maono, tusikubali kuzika maisha yetu. Wako watu walikuwa wamezikwa kiuchumi. Inua mikono. Umehangaika, umepigwa, umeombewa, umefanywaje, haujatoka. Bwana ananiambia kuna mtu umerogezewa wizi, kimbia hapa. Rudia mlioko mbele maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninavua roho ya wizi. Tamka, navua roho ya wizi tangu sasa, isiwe ndani mwangu. Wako watu wabaya walinivisha vazi chafu, vazi la wizi, leo ninalivua. Bwana Yesu, Naomba leo univishe vazi jipya, roho ya uaminifu, roho ya uadilifu. Tangu sasa niwe mwaminifu. We pepo la wizi, leo nakuvua na kukataa, hautanimiliki tena. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninalivua pepo la wizi. Ulimfanya huyu awe anaibaiba, mkamfunga katika ulimwengu wa roho. Walimloga babu yako na babu yako na babu yako, wakasema familia hii wayowezi. Katika jina la Yesu Kristo, we pepo unayemvaa huyu na kuvua sasa, ondoka katika jina la Yesu. Hiyo roho aliyokufisha ya wizi, toka pepo, achilia. Toka pepo, achilia. Toka pepo, achilia. Inua mikono kanisa. Toka pepo la wizi, toka, achilia. Kila nguvu iliyokuvaa leo naivua katika jina la Yesu. Toka pepo la wizi. Rimasakaba. Toka pepo la wizi. Toka pepo la wizi. Toka, achia. Uliyemvaa huyu ondoka. Toka pepo la wizi. Tembea. Toka pepo la wizi. Lisikae ndani mwako kwa jina la Yesu. Pepo la wizi, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la wizi, toka, nalivua. Pepo la wizi, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Beba. Pepo la wizi, tembea. Pepo la wizi, toka kwa jina la Yesu. Usiibe tena. Inua mikono yako juu. Kanisa, inua mikono. Unaweza ukaona hali ilivyo ngumu. Pepo la wizi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tembea kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la wizi ulilotupiwa, toka leo, nalivua lisiwe kwako. Pepo la wizi, toka ndani, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la wizi, toka ndani, toka, achilia kwa damu ya Yesu Kristo. Nainua uzao wangu, nainua familia yangu. Sitaiba, sitaiba, hawataiba, watakuwa waaminifu. Ee Bwana, nafinyanga upya uzao wangu katika jina la Yesu. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.